President wa Chuo Kikuu cha Tumaini hapa Dar es Salaam. Chuo hiki kama unavyoona ndugu mheshimiwa, ni kwamba imekuwa na matatizo ya mara kwa mara ambayo imekuwa sio mara ya kwanza kujitokeza kama ilivyojitokeza leo, na hii ni kwa sababu ya historia ama rekodi mbaya iliyopo katika chuo hiki. Migomo kama hiyo ikitokea mara kwa mara wakati watu wakidai haki zao za msingi, na hatimaye ukiangalia kwa rekodi ya nyuma imefikia hata muda watu wengine wakawa wakipoteza masomo yao, yani kwa kufukuza chuo. Na hii ilitokea hasa mwaka juzi, wanafunzi ambao walikuwa wamalize wa graduate mwaka jana, baadhi yao walipoteza masomo yao, hatimaye wakafukuzwa, wakapostpone kwa mwaka mmoja baadaye, hatimaye kuja kuruhusiwa tena kuendelea kwa mwaka huu ambao watakiwa wamalize mwaka unaofuata. Hii inatokana kwamba na sera ya ukandamizaji iliyopo katika chuo hiki, kwa sababu ninachoamini ni kwamba haki ya msingi anatakiwa kupata mwanafunzi anatakiwa aipate kila wakati pale ambapo inatakiwa kuipata. Sasa inapotokea ile haki imekuja, alafu anakuwepo mtu ambaye anakandamiza aidha kwa maslahi binafsi. Kwa hiyo sisi wanafunzi lazima tu defend for our rights, you know. Kwa hiyo inapotokea sasa tunafanya vile kwa sababu mimi naamini kitu kimoja kwamba kutakuwa aidha kuna maslahi binafsi ambao watu wana defend. Sasa tunapokuwa tunadai zile haki zetu, aidha wanahisi kwamba tunataka kuwapokonya zile tonge. Ndio maana kuna tetesi kwamba aidha hizi fedha kutoka loan board maybe management inazifanyia biashara kwanza kabla ya kuziingiza kwenye akaunti za wanafunzi, kwa sababu haiwezekani fedha itoke mwezi wa 10 mwanzoni, alafu leo ni tarehe 8 mwezi wa 11 fedha haijatoka mikononi mwa wanafunzi. Maanake mwezi mzima tunahesabu, maanake kama tayari mtu amefanya interest kuweka benki kuwekeza, tayari mtu kashafanya mzunguko na ameshaingiza interest rate tayari. Kwa hiyo sisi wanafunzi wanaamua contest kwa sababu wanaamini kwamba tunapochelewa pesa zetu, maanake wale aidha wanafanya interest rate kwenye banking ili wazalishe ile pesa baadaye ndio waje kutupa sisi wanafunzi kama refund. Kwa ndio maana tunapoamua ku strike, tuna strike for our own interest. Sasa kwa sababu wanajua tukistrike tunahitaji haki yetu ipatikane kwa wakati ule. Wao nao kwa sababu wameweka vile kwa maslahi binafsi. Kwa hiyo wanaamua kuwa wakali na kuwa very harsh, kuamua kutimua wanafunzi ili kuvunja ile nguvu ya kudai haki, kwa sababu wanaamini kwamba tukitimua wawili ama watatu kati yao, kwamba wale wanaobaki lazima wataogopa. Wataogopa, watakaa kimya, then hela yao itabaki kule wanapotaka ibaki, watafanya interest zao, watakuja wachukue faida zao, alafu then waje kutupatia hela zetu kwa wakati ambao tayari wanafunzi wameshachelewa, wameshaumia, watu wamesharundika madeni, wenye nyumba wameshafukuzwa kwenye nyumba za kupanga, wameshapewa notice. Wanafunzi wanasoma katika mazingira magumu ya kuhaso, unaelewa hiyo kitu?
Nini ya okay, nini kifanyike sasa hivi? Wewe unashauri kama uongozi, Wizara ya Elimu, kwa sababu mmeshaongea mpaka na waziri mkuu kuhusu hili swala. Nini kifanyike au mnatoa maoni gani kuhusu swala?
Yeah. Nashukuru kwa sababu nakumbuka baada ya wiki moja iliyopita nilizungumza na naibu waziri wa elimu Mheshimiwa Philip Mulugo, nikamwelezea kuhusu matatizo ya swala hili, lakini alinipa majibu mepesi tu kwamba jaribuni kubanana na watu wa loan board kwa sababu sisi Wizara ya Elimu tumeacha jukumu lote upande wa loan board. Kwa hiyo inabidi nyie kama chuo au serikali ya wanafunzi nyie mkomae na watu wa loan board. Lakini at the end jana naongea na watu wa loan board, jibu la mwisho wanalipa kwamba wananiambia sisi hatufanyi kazi kwa maagizo ya waziri, isipokuwa tunafanya kazi kwa maelekezo ya kanuni na sheria zetu. Lakini ukija kuangalia sasa loan board wakati mwingine hatuwezi kuwalaumu moja kwa moja, kwa sababu kwa mfano swala la cheki za Tumaini Loan Board zimeshatoka siku nyingi, mwezi mmoja umeshapita.
Kwa hii loan board ana nani ni kiongozi wake loan board?
Loan board
Yeah, tunaweza kutaja jina labda tutambulike ni nani?
Loan board inaongozwa na executive director wa loan board ambaye atakuwa ni Mr. Leiza ambaye ndio yuko pale kama mkuu wa loan board. Lakini kwa upande mwingine tena tatizo kubwa linaloanzia ni hapa chuoni. Hapa chuoni, chuo kama chuo, kwa kanuni za TCU kwamba chuo chochote university lazima iwe na loan officer wa chuo, ambaye loan officer wa chuo kazi yake ana deal na watu wa loan board kuhakikisha kwamba loan board inaachia fedha za wanafunzi on time kurudi chuoni ili wanafunzi wapate. Kwa hiyo loan officer wa chuo ni connection kati ya wanafunzi wa chuo na loan board. Sasa inapokuja kuonekana loan officer, kwa mfano chuo kama la leo, watu wamefika kwamba against loan officer wa chuo, kwamba loan officer hatumtaki kwa sababu inaonekana huyu loan officer amekuwa hafanyi kazi kwa wakati wake anavyotakiwa.
Okay, huyu loan officer anakuwa appointed na nani?
Loan officer anakuwa appointed na provost, maana yake mkuu wa chuo hiki. Yaani kila chuo kinakuwa na loan officer wake. Kwa loan officer kama hapa anakuwa appointed na provost, yani mkuu wa chuo husika. Kwa hiyo sasa sisi wanafunzi tumeamua kumkataa loan officer kwa sababu tunaamini kwamba management iliyopo hapa ambayo inaongozwa na provost, mkuu wa chuo, ndiyo yenye uwezo wa kutuwekea loan board mzuri, loan officer mzuri ambaye tunamtaka sisi. Sasa kama loan officer aliyomappoint hafai na hatekelezi majukumu yake kwa wakati na inavyotakiwa, kwa ndio maana tumeamua kuchukua jukumu hili kwa sacrifice, kwamba sisi tunaamua kusimama leo kwa pamoja kwamba hatumtaki huyu loan officer aliyepo mpaka management itueleze, ituwekee loan board loan officer mpya ambaye tunaamini kwamba atakidhi na kufanya kazi kulingana na nafasi ile ambayo anatakiwa kufanya.
Okay. Na ikatokea hamjatekelezewa, nini kitaendelea kama nyie uongozi, wewe kama naibu rais, umesema makamu wa rais wa hichi chuo, nini kitatokea baada hapo?
Makamu wa Rais. Ya, kwa sababu tumezungumza na provost mwenyewe ambaye ni mkuu wa chuo, ni mtu tunamheshimu sana. Mkuu wa chuo ni mtu mkubwa sana. Kwa sababu